Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo tena siku njema ya Jumamosi na kila siku kumshukuru Mungu ya tarehe 18. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku tena mpya, uliyeamka huko mzuri, uliyepata neema ya kuiona siku ya leo, mshukuru Mungu hata kama unajisikia vibaya. Haleluya, watu wa Mungu, msiache kumshukuru Mungu, tusiache kumshukuru Mungu. Waliotutangulia si kwamba ni wabaya, ni wazuri sana. Amen. Leo tutajifunza somo linasema kwamba tumvae Kristo, tusiangalie tamaa za mwili. Hayo watu wa Mungu. Maana yake ni kwamba, maana yake tunatakiwa tumtumikie Mungu. Tunatakiwa tumvae Kristo. Jinsi gani kumvaa Kristo? Yale matendo ya Kristo aliyokufa msalabani, aliyoishi yeye kipindi yuko hapa duniani, tunatakiwa tuyavae. Maana ya kuyavaa tuyaishi. Bwana apewe sifa. Mtu akivaa vazi ambalo akaanza kutembea na maana yake hilo vazi anaishi kwa kuvaa hilo vazi. Bila hilo vazi angekuwa hana, mwili wake usingekuwa umefunikwa. Bwana Yesu asifiwe. Tumvae Kristo maana yake tuvae utukufu wa Mungu, tuvae matendo ya Kristo. Tumvae Kristo maana yake kwamba tuishi katika wokovu. Yaani nini maana ya wokovu? Wokovu ni kumvaa Kristo. Huwezi kusema tu kwamba umeokoka bila ya kuishi utakatifu. Utakuwa ni mtu ambaye hatuwezi kukuelewa kwamba umeokoka katika upande gani. Bwana pesa, ili tukutambue umeokoka lazima umvae Kristo. Uishi matendo ya Kristo. Ili nanili Yesu Kristo aingie ndani mwako, umkabidhi maisha yako. Ndio maana sasa nasema kwamba somo linasema kwamba tumvae Kristo, tusiangalie tamaa za mwili. Maana yake kwamba tutoke katika maisha ya duniani, tutoke katika maisha ya uzinzi, tutoke katika maisha ambayo hayampendezi Mungu. Ili tumpendeze Mungu lazima tumkubali Bwana Yesu Kristo kuwa ni mwokozi wa maisha yetu. Huwezi ukaitwa mwana wa Mungu pasipo kumwamini Kristo. Huwezi ukaitwa mwana wa Mungu pasipo kupitia katika njia ya kumwamini Kristo. Huwezi ukaitwa mwana wa Mungu pasipo kuishi utakatifu ambao aliishi mwana wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo. Ili tuitwe wana wa Mungu lazima tuishi maisha matakatifu. Mimi na wewe binti wenzangu, mama yangu, baba yangu hapo unaniangalia, ya kupasa sasa uyaache na maisha ya kimwili, maisha ya duniani ambayo umeyaishi sana, umeishi katika maisha ambayo ya kumchukiza Mungu, ili Mungu akusikie katika maisha yako, mahitaji yako, maombi yako. Mkubali Bwana Yesu Kristo kuwa mwokozi wa maisha yako, ili upate kuona ufalme wa Mungu, ili upate kumsikia Mungu sawa sawa na mahitaji yako unayohitaji mbele za Mungu akutendee. Mvae Kristo. Achana na mwili, achana na tamaa za mwili, achana, yani tamaa za mwili ni uzinzi, usherati, maugomvi, haya yote ni ya kimwili, yote hayo ni ya kimwili. Aliyoacha Mungu. Ili uitwe mwana wa Mungu.